Wewe oya.
Nini?
Nini?
Vipi?
Sasa kwa akili yako hapo unaweza kujificha afu nisikuone?
Wewe kwani upo kwenye akili yangu?
Kwani akili yako kivipi?
Yaani wewe unaweza kaamua maamuzi yangu, unajua mimi niko naenda wapi?
Mimi sitaki kujua kwa unaenda wapi kwa sababu wewe ni mdaiwa wangu. Yaani ukidaiwa yule anayekudai anakuwa yuko juu ya mamlaka yako anytime.
Sasa si nimegeli huku kuna upepo mbaya narudi zangu hivi.
Nipe langu.
Hela gani?
Hela gani? Ila Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi na wewe tulivyopeana hela tulipeana wapi?
Maskani.
Hapa maskani.
Barabarani.
Ndio tunakubaliana tulipane hapa.
Wewe ng'ombe hunijui. Oya sikia.
Don't you know me?
Oya, nakupiga kweli ujue.
Sikiliza wewe. Tulia tena na mimi.
Napiga kichwa cha gazeti na fiatuka hapa kama mbuzi.
Piga uone.
Oya, toa hela yangu wewe.
Piga uone nakufa mimi nina fistula naumwa.
Wewe bwana, wewe jamani, vipi? Vipi nyinyi? Nyinyi ndugu. Mnafikia hatua mpaka mnakunjana, shida nini?
Sio shida nini namdai hela yangu? Kanambia ananilipa Jumamosi, leo lini?
Leo Jumanne.
Sasa kwa nini usilipe hela yangu? Jumamosi imepita haijapita?
Leo lini?
Jumanne.
Ndio Jumamosi leo.
Jamani. Leo Jumanne.
Si ndio nimekwambia tunapeana hela Jumamosi nakupa hela yako yote tutamalizana.
Sasa mimi ngoja niulize, wewe unamdai huyu?
Ndio.
Wewe sikia nikwambie. Huyu ili deni lina wiki, aliniambia siku tatu tu, siku hiyo namkopesha ilikuwa kama Jumatano, akaniambia Jumamosi njoo chukua hela yako.
Ndio.
Aha.
Jumamosi imepita ya jana ujue. Leo Jumanne nipe hela yangu.
Ah, sasa nyie ndugu msigombane, kama unamdai huyo mimi hela yake ninayo.
Ah, hakuna Jumamosi haijafika.
Nini?
Wa Jumamosi gani unasema?
Leo Jumanne.
Sasa Jumamosi si imepita?
Ah, imepita vipi? Ndio hiyo. Nilikwambia Jumamosi gani?
Sasa mimi nataka kujua Jumamosi.
Hujatumia, kuna maandishi.
Maandishi kwani wewe hiyo Jumamosi
Wewe vipi kama ungekuwa na kitu tungepelekana magorofani Kariakoo tukasainishana toka.
kari yako kitu gani?
Hebu niache.
Uzuluma subiri.
Oya wewe.
Subiri kwanza, wewe umepanga mlipe huyu Jumamosi.
Leo Jumanne leo.
Sasa kama kipato kipo sinakupa.
Maliza ndugu yangu.
Sasa wewe hamna shida.
Angalia.
Ah.
Ah, hebu tulia kwanza.
Oya, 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 oya.
Nini?
Wewe mimi na mipango yangu mingine na huyu.
Oya. Mimi pia na mipango yangu ni kukopesha hela yangu na matatizo kibao.
Mkojani au nisuse?
Wewe mbona kwa hivyo?
Ah, kwa sababu unaona kama anajitolea kutuliza ugomvi.
Hapana, hapana mkuu.
Hela yake hiyo hapo hiyo. 200,000. Msipigane nyote ndugu. Mnafikia hatua mnakunjana hivi? Au usinipange bwana. Ngapi? Mbili.
200,000. Ah, sawa sana.
Bwana, hebu ngoja kwanza.
Bwana.
Nini?
Ngoja kwanza. Naomba unipe hiyo hela.
Nikupe hela wakati unadaiwa?
Nipe hiyo hela.
Oya wewe unadaiwa, usije kujitia kiburi, unadaiwa, nitakupiga kweli, nitakupiga. Nakudai alafu unaniletea leo lini?
Si nimekwambia Jumamosi. Nipe ni hadi Jumamosi.
Lini?
Yaani wewe si mshamalizana, shida iko wapi sasa?
Ya lini?
Bwana hela yako si ndio hiyo?
Bwana shukrani bwana.
Imetimia hiyo hela.
Maana Mungu akuweke ndugu yangu.
Inshallah ndugu yangu bwana.
Mungu akupe kila la heri.
Amina amina.
Ukishika mchanga ugeuke sukari.
Ah, amina amina bwana.
Majani ageuke hela.
Asante sana bwana.
Ukifika Dar tupageuke kuwa Marekani.
Ah, inshallah bwana. Ah. Mtu chake bwana. Naam. Nini sasa?
Umenikosea sana mpumbavu.
Ah, kivipi nimekukosea?
Wewe unatoaje hela mbele ya yule bwana?
Ah, si anakudai yule.
Hasa hata kama ananidai. Wewe unajua mimi masaibu nayopitia. Huko nimetoka nyumbani, nimegombana na mwenye nyumba, nimepewa notice nihame. Nikasema mimi nina hela yangu kwako nakuja kuifuata. Yaani hivi unaona ninapotoka ndo nakutafuta wewe, nipate hela nikalipe kule. Nimwambie namlipa 250,000. Leo nitatoa 200,000 itabaki 50,000. Unatoa kizembe, kizembe.
Ai, Martini, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mkojani alichokifanya hana hatia, kama unavyoiona tai tu. Tai inanyongwa lakini hajawahi kufanya tukio la mauaji. Yule mtu chake nimempa chake. Wewe unakumbuka umenifanyia nini mimi kwa mchumba wangu wewe?
Nini?
Wewe kwa mchumba wangu umenifanyia nini wewe? Wewe umeniharibia kwa mchumba wangu. Na mimi nimekutania.
Sasa ndo utani kwenye hela. Wewe utani kwenye hela, unajua wewe mimi hela yangu ninavyodai nikalale nje leo mimi.
Ndio. Wewe unajua utani kwenye mke wewe? We. Hiyo nimekupiga ftizi hiyo. Oh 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 oh. Yahoo! Utani tu nimekutania wewe.
Naenda kulala chooni.
Niambie. Maanake bwana mkubwa wewe ukija hapa ninavyokujua mkono wewe mwanangu. Yaani lazima kutakuwa kuna jambo tu. Uko nyumbani wazima wote?
Mama, nimekuja hapa na jambo. Kwenye simu ya mke wangu kuna jina limeseviwa, muuza mbuzi Vingunguti. Mimi nikajiuliza, mke wangu huyu muuza mbuzi Vingunguti, wewe tukalini ukaanza biashara ya supu? Umeona?
Sasa nimepekua pekua, nimekuta message za mwanaume. Mke wangu mimi anatumiwa message za mahaba, za kusifiwa.
Na huyo mwanamume. Ehe.
Anamsifia, oh, ujue wewe mwanamke mrembo, wewe misi kimodo, ujue wewe nikiwa na wewe nitadumu, nitaishi na wewe vizuri. Mke wangu mambo chungu mzima. Nikamwita mke wangu kistaarabu tu. Nikamwambia mke wangu, kwa nini unatuma message za ajabu hivi? Alichonijibu anajua yeye. Nikasema hili swala mimi kuvumilia siwezi.
Halafu jambo la fedheha.
Fezea mama. Unatumiwaje message hivyo?
Yaani mimi kwanza mimi ninavyokuambia sasa sielewi yule mtoto wangu ana matatizo gani. Kwa sababu kama kula anakula, unamvalisha, kila kitu unamfanyia. Mwanangu wewe huna uuni wa hivyo. Yeye yule ana matatizo gani na mtoto nimemlea lakini sasa hivi amebadilika amekuwa hivyo?
Nikasema hili swala sijui.
Au ana mashoga zake. Sasa sikiza nikwambie mke wangu. Mimi nimechoka ya mambo yenu. Kila siku ugomvi ni huo huo, mtu habadiliki. Hataki kubadilika, labda inawezekana mwenyewe ana matatizo ya kichwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichopo baba mkwe, mimi dawa yake ninayo.
Wewe mpata dawa?
Kwa sababu ya mambo mimi nimeshachoka.
Ndio.
Kila siku siku mbili tatu umerudi umekuja yeye mtu mmoja huyo, umekuja mtu mmoja ni lawama ni za huyo mtu mmoja.
Ndio.
Sasa kwa nini anisumbua mimi kichwa changu?
Mimi ndo maana nikasema hili jambo lazima nilete kwako mama yangu.
Sawa.
Kwa sababu haya mambo haya yanaendaenda, mwisho wa siku mimi na mke wangu tutakuja kutukia ugomvi mkubwa, dunia itatingishika.
Sema baba unanilowesha.
Ah, sawa. Na jazba.
Unanilowesha baba, twende.
Sawa mama, sawa.
Atakuta wewe mfuga mbwa.
Ni kweli kwa sababu ni sawa sawa.
Mwingine atakuandika mume wake mfuga mbwa. Wewe rudi hapa, wewe rudi hapa.
Sasa na kuna
Rudi hapa. Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu wewe.
Nini?
Hebu njoo hapa.
Nani kwani?
Wewe usiulize nani hapa. Utafikiri nyumba ya ghorofa. Hebu toka nje huko.
Sasa mama jamani, kinachokufanya usiingie ndani kwa kitu gani?
Wewe njoo, sina shida kuingia ndani kwako mimi saizi.
Na utafikiri sasa utafikiri mtu mgeni wakati kila siku hapa anakuja jamani.
sasa uje hapa mama anakuita. Ndio uje mama anakuita sasa.
Ndio sitaki kuingia ndani sasa.
Huyo hapo mama, huyo hapo.
Kilichopo we bibi, mwanamume ndio kashakushinda. Kwa hiyo kilichopo, chukua vitu vyako ndani, turudi nyumbani. Wewe unataka kudanga? Turudi nyumbani ukadange vizuri.
Sasa mimi mbona sijawaelewa jamani? Kivipi yani?
Ujaelewa vipi? Kila siku unamfanya mume wako visa. Mara akakufumania, mara sikakutana na message. Leo amekuja nyumbani anakuja kushtakia, sasa mwanamume umemwandika muuza mbuzi, kumbe bwana wako. Sasa huyo muuza mbuzi huyo, twende kukutana naye nyumbani kule, mkachunge wote mbuzi.
Mama, hiyo ndio dawa yenyewe ndio hiyo. Sasa mama, mimi sijakwambia huyu aondoke. Nimekuja kukushtakia wewe ili ukae usuluhishe. Mimi mke wangu bado nampenda.
Wewe sikiza nikwambie, useme mke wangu mimi nampenda. Huyu sio mwanamke. Huyu sio mwanamke nakwambia, wewe unang'ang'ania tu, huyu sio mwanamke. Mimi si ndo mama yake. Huyu sio, kama huyu angekuwa mwanamke, basi angekutii. Ndio amekushinda mwanamume unataka mwanamume umtaki mpaka baina mama wako kwa sababu bwana wako nje muuza mbuzi, basi huyu umtaki.
Unajua mama, mimi unanikosea hapa nje hapa watu hapa makeke wa.
Nikosee. Kwani hata mtani hajui, hebu twende huko bwana.
Sasa mimi
Mama.
Twende na wewe, twende utakuja kuchukua nguo zako nyumbani.
naendaje bila ndala jamani? Naendaje hivi mimi sina ndala?
Mimi nataka kuchukua nguo, shika. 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 Haya.
Mama.
Vaa viatu twende.
Usuluhishe, mke wangu mimi bado nampenda.
Baba nikwambia hivi, huyu mwezi, baba huyu muuni. Kwa hiyo wewe mwache aende huyu, twende huko.
Mama, mke wangu.
Twende. Wewe nisikiza nikwambie. Mimi nataka nikunusuru. Kwa sababu huyu ni malaya. Unajua watu wote malaya wanakuwa na nyota hapa, wakikutana nyota zinavutana, lazima watatongozana.
Sasa lengo langu mama usuluhishe.
Ndio hii sasa nasuluhisha, twende.
Mama, mama mkwe.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Sasa ndio nini sasa mambo yale hata mtu
Ndio nini, hebu twende huko. Twende huyu mdangaji macha kadangie nyumbani. Twende. Twende. Kuna na kazi anataka kula, kuna na kazi zake anataka kula. Kwa hiyo wewe mwache, endelea shida. Huyu ana hamu ya shida. Hasa shida ni mkumba. Twende.
We mama mkwe. Mama!
Na kunusuru wewe utakufa wewe.
We mama!
Hapa kuna ukimwi, kuna ukimwi.
Ah, sijamaanisha hivyo. Aya. Najuta hata bora singeenda kumwambia. Mimi nimwambia aje hapa tusuluhishe, yeye anakuja na mke wangu aondoke naye. Sasa ndo usuluhishaji gani? Wewe ndo mama ninayekutegemea. Yaani ningejua hata singeenda kushtaki. Au pale pale kusema dawa nimeipata, ningemuuliza dawa gani?